Kwa majina naitwa Baraka Romani Machumu, ni mwenyekiti wa chama cha Makini mkoa wa Dodoma. Niko hapa kuongelea mchakato mzima wa uteuzi wa wagombea wa uwenyekiti wa serikali za mtaa unaoendelea kuanzia mwanzo ulivyoanza hadi mwisho. Kwa upande wa chama cha Makini, mchakato ulikuwa ni wa haki na huru. Hapakuwa na changamoto. Changamoto zilizokuwa zinajitokeza ni za kawaida, zile za kibinadamu ambazo tulikuwa tukifanya mahusiano na wasimamizi, tulikuwa tunapata ufumbuzi wa haraka na kuweza kwenda sambamba na kile kilichokuwa kinahitajika kwa wakati huo. Sisi kama chama, mchakato tulikuwa tunatumia kuteua wagombea, wale wanachama wetu tulionao tuliwaitisha vikao vya ndani, kwa maana ya mikutano ya ndani ya chama, tukawa tunapigiana kura kutokana na mtu kulingana na eneo analokaa. Ndio mchakato tuliotumia kuwapata wagombea wetu walioweza kusimama kwenye kugombea hizi nafasi. Mkakati wetu hadi hapa tulipokwishafikia, kwa sababu tunawagombea tayari, ni kwenda kushiriki moja kwa moja, na tayari tumeshaweka wagombea ambao takribani hadi sasa, japo naendelea kupata taarifa zingine, ambao wameshapitishwa moja kwa moja. Jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kukata rufaa, lakini naendelea kuwasiliana na viongozi walioko huko wilayani. Kwa Dodoma mjini nikichukulia kama mfano, hadi sasa hizi nina zaidi ya wagombea 36 ambao majina yao hayana changamoto yoyote. Kwa hiyo ninaamini hata hizo wilaya nyingine wakishaniwasilishia, pia nikipata nafasi ya kuweza kuhabarisha Watanzania na wanachama Makini, ni pia nitawapa taarifa rasmi ambayo itakuwa kwa ndani ya mkoa tumesimamisha wagombea kiasi gani. Sisi kama chama tuwaombe Watanzania kwa jumla na wananchi pamoja na wanachama wa chama cha Makini wao watulivu. Michakato yote imeenda kihalali, hakuna changamoto ambazo tunaweza tukasema zinaweza kutupelekea tuanze kufanya fujo ili kudai haki. Haki yote zimetendeka na tunaamini uchaguzi huu utakuwa wa haki ukilinganisha na chaguzi zilizowahi kupita huko nyuma. Kwa hiyo amani kwa upande wetu, tunawasihi Watanzania waweze kuilinda kama sisi tunavyowaongoza. Hakuna changamoto kubwa sana kiasi hicho. Kwa upande wetu sisi hapa hatukuwa na malalamiko kwa sababu rufaa ni haki ya wagombea wao kuwekeana kulingana na mazingira ambayo au maelekezo yaliyopo kwenye hizi chaguzi. Sasa hatuwezi sisi tukaliongelea kama malalamiko, ile ni haki ya wagombea, ni maelekezo ya uchaguzi wenyewe yanavyotaka. Sasa unapokutana na rufaa ni heri kukaa na kutafuta namna kwamba hiki nilicholalamikiwa nimekitenda au sijakitenda, na kama sijakitenda ni nini ambacho nastahili nikifanye. Na ndio maana hata rufaa zetu sisi hazijatupa changamoto kubwa kuweza kupata ufumbuzi wake. Sisi haki imetendeka na tuna appreciate kilichofanyika kwamba kiko sawa. Moja ni ya wajibu ambao anastahili itendeke ni kuhakikisha wanahamasisha wananchi kwenda kupiga kura kwa wingi ili ushindi uweze kupatikana wa haki. Unaporudi nyuma kwenda kupiga kura, unawapa nafasi wale wachache ambao wataenda kupiga kura kuweza kumchagua mtu ambaye wewe hautakuwa unamhitaji kwa wakati huo. Lakini utakapokuwa umeenda kupiga kura, utaongeza idadi ya watu wengi na kumpelekea yule ambayo unatamani awe mshindi au akuongoze kuweza kushinda. Wawe watulivu na twende tukapiga kura.